Novemba 23 mwaka 2019, hii ni International Update ikitokea huko nchini Kenya ambapo watu zaidi ya 36 wamefariki dunia baada ya maporomoko ya udongo kutokea eneo la Pokot magharibi mwa nchi hiyo. Vifo hivyo vimetokea baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko yaliyotokea baada ya mvua kubwa kunyesha, huku mvua hiyo ikitarajiwa kuendelea kunyesha kwa siku zinazoendelea. Maporomoko haya yameathiri zaidi vijiji vya Nyarkulian na Parua ambavyo vinasemekana vimetenganishwa vijiji hivyo baada ya daraja kusombwa na mafuriko. Maafisa pia wamesema kuwa miili ya watu 12 ikiwemo watoto 7 imekwisha kupatikana. Naye Joel Bulal, mmoja wa wasimamizi wa serikali katika eneo hilo, amesema kuwa shughuli za uokozi zinaendelea huku majeruhi kadhaa wakipelekwa katika hospitali. Kamishna wa jimbo hilo Apollo Okelo amesema watu wengine wengi huenda wamekwama chini ya matope na kuongeza kuwa shughuli ya kuokoa waathiriwa bado inaendelea katika eneo hilo. Endelea kukaa karibu na Global TV ili uendelee kupata update mbalimbali na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwa upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.